Karibuni kwenye kipindi chetu cha Wadada Center.
Asante madam.
Hiki ni kipindi chetu kwa ajili ya kuendelea kufahamiana, lakini na kuendelea kusisitiza yale ambayo sisi tunayaamini na tunayasimamia, yale ambayo tunawaelekeza kwenda kuyafanya, kwa sababu wengi wanaokuja hapa ni kwa sababu ya fursa, si ndio?
Ndio.
Fursa kwamba mnajua sehemu zingine fursa zake zikoje, za Wadada Center ziko hivi, kwa hiyo mmevutwa na za kwetu. Sasa hizi za kwetu zina utaratibu wake. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana. Kabla hatujakwenda kwenye utambulisho wa kujuana, nianze na Akila.
Asante.
Dada Upendo hapo naona ana bonge la panki. Wewe ndio msimamizi wetu wa kituo. Wadada wote wanaokuja hapa nyinyi ndio mnajua culture yetu, utaratibu wa hapa, mavazi yetu, mionekano yetu ya nywele, fashion zote.
Ndio. Mm. Mm.
Ya. Sasa kwa nini dada Upendo mpaka sasa hivi yuko siku ya ngapi huku kituoni?
Ile siku ya workshop ana siku 3.
Ya, kwa nini ana siku 3 na bado ana panki kama hilo? Wewe unaonaje? Ukiangalia hilo panki lake.
Hawezi kuenda kazini hivyo.
Sasa kwa nini kama hawezi kwenda kazini hivyo nyinyi mwacha mpaka sasa hivi? Na mpango gani? Mlishamwambia yeye mwenyewe ndio hajachukua hatua au hamjamwambia kabisa?
Hapana, hajaambiwa.
Kwa hiyo mmeshindwa kusimamia utaratibu.
Hapana madam, samahani, ataenda kunyoa. Kutoka
Dada Angel amevaa uniform lakini imembana sana, imemkabakaba. Taratibu zetu za mavazi zinasemaje? Angel huyo kaa vizuri ulipokuwa umekaa. Kwa nini nguo inambana vile? Umeona manyonyo yamebanana mpaka hayajulikani. Mpaka mtu anaonekana kama ana ziwa kubwa moja lingine dogo, au ana ziwa moja lingine hamna. Kwa nini? Kwa nini Angel umevaa hiyo nguo inakubana wakati kuna nguo za size mbalimbali?
Nguo, yani shati langu ambayo mimi nilikuwa nimeliandika pale, mashati yalikuwa yamechanganyika.
Hamna shati lako. Hapa mashati yote ni ya kituo. Kwa hiyo hamna la kwako. Kuna la kwako la Angel?
Hapana, ambayo nilikuwa nalitumia.
Na tena jana nilikuona umevaa bado ulichagua kinguo kinachokubana. Na hiyo ni red flag kwetu. Umeelewa eh? Ulichagua shati jana lilikuwa bado linakubana. Na hapa tunawaambia toka mnavyopiga simu kuomba hizi kazi, mnatakiwa kuja na nguo za heshima. Sawa, sio maneno tu, ni vitendo. Nguo za heshima zinatakiwa zionekane kuanzia hapa. Ukiwa unaonyesha unapenda kuvaa nguo za kujibanabana kwenye hii kazi, utakuwa changamoto kazini kwa bosi wako. Sawa Angel? Itabidi muangalie nguo zake. Wadada tunapata bado malalamiko kwa mabosi kwamba hao wadada wanakwenda kule wanaanza kuvaa manguo ya kubana. Sasa kama mtu mnamuona hapa, uniform hizi zipo size kubwa kubwa, na tulisema mtu avae nguo ambayo ni loose. Sio tu inamtosha lakini inakuwa loose kidogo. Huo ndio utaratibu. Sasa mnamwacha mtu anavaa nguo mpaka vifungo vinataka kukatika kweli. Haya, amefanya hivyo hapa kituoni, akienda huko kwa bosi wake.
atafanya zaidi.
Sasa yani hapa mimi sitaki kabisa hayo mambo. Msimamie utaratibu wa hapa. Maana mimi siwezi kuwalaumu hao. Nyinyi ambao tumewapa mamlaka ya kuwapokea, kuwasimamia, kuwaelekeza. Mtu ambaye hataki basi mnamwambia jamani, kwa mfano mngemwambia, mmemwambia akate panki hataki, mnamruhusu anaondoka, kwani ni lazima?
Hapana.
Lakini kwa kuwa nyinyi hamjamwambia, siwezi kumlaumu. Kwa kila anayekuja hapa lazima mwambie. Mimi siwezi kuwa naongea kule naonekana kama chizi. Maana unayaongea tofauti na matendo tunayoyaona. Wanaona wadada wamevaa vitu vya ajabu, wana mastaili ya ajabu. Mimi nilishasema mimi niko kwenye biashara yangu, niko kwenye kazi yangu, sasa hivi niko kwenye dunia yangu. Sijui unaelewa, siendi kumfanyia mtu kazi mimi. Mimi sasa hivi watu nao waita hapa tena nawaita kwa utaratibu wangu. Mtu akija hapa kufanya kazi, ni dada wa kazi, namwambia marufuku kujibana bana. Mimi ndio nitakayejibana kwa ajili ya mume wangu. Wewe unakuja kujibana hapa una nani? Sio tunaelewana eh? Na ndivyo mnavyotakiwa kwenda makazini kwenu. Sio kwenda kule tena na kuanza kushindana na mabosi wenu. Kwanza kujivalisha vitu vya kujibana bana kana kwamba mnawatega waume zao. Hapana, hizo tabia sio kwenye kituo hiki. Ila siku utakayojipata, umepata mji wako, una mume wako, wewe vaa hata bikini. Si uko na mume wako? Si uko nyumbani kwako? Vaa chochote unachotaka. Weka chochote unachotaka. Weka panki kubwa zaidi hata ya hili. Weka kucha zaidi hata za kwangu. Sisi tunaelewana? Huko kwako hakuna mtu atakaye kufuata. Lakini sasa hivi unaenda kazini, ajira zina masharti, zina utaratibu. Sasa hivi bosi akija hapa tukamwambia huyu ndio dada tulikuandalia, nakwambia mchukue. Kwani ukuwepo yule bosi alisema huyu dada avue hii nguo hapa na sitaki aibebe kwenye begi lake. Si ulikuwepo?
Nilikuwa ndio.
Kwa naomba msimamie hivyo vitu.
Sawa madam.
Visimamieni yani vizuri kwa uthabiti kabisa.
Waambieni watakuwa na uhuru wa maisha yao watakapotoka kwenye hizi kazi za ajira. Ajira zina masharti. Sawa eh?
Sawa madam.
Haya jamani, karibuni.
Asante.
Nani kamaliza mkataba hapa?
Dada Upendo na dada Edina.
Mimi
Edina na Upendo. Hongereni sana.
asante.
Asante.
Tunazidi kuboresha. Sawa?
Ndio.
Inawezekana haya masharti mliyoyasikia hapa ni mapya, sio kama ya wakati ule. Tumezidi kukaza, si ndio?
Ndio.
Lakini sina mishahara mnaona iongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo sio tu mshahara uongezeke alafu nataka kubaki vile vile kijingajinga vile. Tunaongeza mshahara, tunaongeza pia na kukaza mambo mengine. Sawa? Kwa hiyo ulikuwa kwa bosi wako kakuacha na panki lako, haina shida, ila ni kwa huyo bosi.
Ndio.
Maana hata mshahara aliokuwa anakulipa ni tofauti na wa sasa hivi, si ndio? Huyu wa sasa hivi sasa uende kimuonekano mwingine. Sawa? Na pia kiupambanaji mwingine.
Sawa.
Mmekutana na masomo, mmeshaingia darasani?
Bado.
Hawajaingia training?
Hawajaingia.
Jamani, mtu yuko siku tatu hapa training haijui. Yaani mimi na kikao na nyinyi. Niambie kuna shida gani? Kwa nini hamjafanya training siku tatu nzima?
Madam, kwa sababu wengi walikuja siku ya workshop, maanake Jumapili ndo waliingia. Jumapili huwa hatufanyagi training.
Leo lini?
Leo Jumanne.
Nataka kujitetea. Ehe.
Samahani madam.
Jumatatu workshop, jua heri sababu hiyo. Mshaanza kuwa na sababu, jue kazi hapa hazitafanyika. Jumapili mlikuwepo. Tukifanya workshop Jumamosi, Jumapili nyinyi mnaingia.
Ndio.
Kwa hiyo Jumapili mlikuwa mna uwezo wa kufanya hizo training. Bado hamkufanya Jumapili. Jumatatu nayo hamkufanya. Leo Jumanne saa hizi ni jioni, siku imeisha, hamjafanya. Mabosi wakiongea mnasema tunagubu. Si ndio?
Hapana madam.
Ndio hivyo. Na mimi nawashughulikia. Si umeona eh? Kwa hiyo nyie mabosi wenu huko wakienda kuwasema kwa habari ya uzembe, msiseme mabosi wana mdomo, wanagubu.
Ndio.
Hamna, ni uzembe wenu. Msipofanya kazi zinazotakiwa kufanyika kwa wakati, bosi atasema.
Ndio.
Na sisi hatupendi kusema pale ambapo tuna kama mtu akafanya mambo yake, hatusemi. Mshawahi kunisikia mimi naongea?
Hapana.
Lakini ukisikia tunaongea ujue kuna uzembe umefanyika. Kwa hivyo ndivyo kila mahali, sio tu yani kila mahali, ofisini, nyumbani, wapi. Ukitaka kuelewana na bosi wako, fanya mambo yake kwa wakati. Sawa eh?
Ndio.
Haya. Ehe, Upendo, ulifanya kazi wapi?
Mbeya.
Mbeya. Hongera sana. Ulikuwa kama level gani? Traditional, smart, ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Kwa sasa hivi 150,000.
Ndiyo.
Umeboresha ujuzi wako? Sasa hivi unafanya kazi kwa ubora zaidi ya ulivyoenda Mbeya?
Nitafanya zaidi.
Utafanya. Ulivyokuwa Mbeya hujajifunza chochote cha kuongezea ujuzi? Unawaza. Kwa hiyo bado unapika vile vile, usafi unafanya vile vile, nyumba ilikuwa na watoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo na watoto pia bado unawaangalia vile vile.
Hapana.
Kuna kitu gani umeboresha ambacho una uhakika mwaka mzima uliokaa pale hujatoka bure bure? Kuna kitu umeongeza?
Kwanza ni kumwangalia mtoto vizuri.
Mtoto alikuwa na umri gani?
Miezi 3.
Okay, mdogo. Kwa hiyo umejifunza kumwangalia mtoto vizuri. Kingine?
Kujua muda wake wa kula.
Bado mtoto. Kwa hiyo umejifunza sana kuhusu mtoto, kulea mtoto.
Kujua
Okay. Kwenye kupika na usafi?
usafi pia nimejifunza.
Umejifunza. Okay. Kwa hiyo una uhakika pia una uwezo wa kufanya usafi vizuri.
Ndiyo.
Sawa. Haya, kwa hiyo ulishaenda kupumzika au umekuja moja kwa moja baada ya kumaliza mkataba?
Nishaenda kupumzika nimerudi.
Umerudi. Malengo yako ya sasa ni gani?
Biashara.
Biashara. Ulivyofanya kazi mwaka ulipata nini? Timiza nini? Ulivyofanya huo mwaka wa kwanza, kuna chochote ulichotimiza?
Bado.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hela yote ya mwaka umepeleka wapi?
Ipo.
Unayo?
Ndiyo.
Umetunza?
Ndiyo.
Okay. Kwa sasa hivi unataka kuiongezea. Kwa hiyo unatafuta kama kiasi gani?
Kama milioni 3 hivi.
Milioni 3.
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo huu mwaka unaoanza vipi, utatimiza lengo? Ushapiga hesabu kwamba utatimiza hiyo milioni 3?
Ndiyo.
Haya, sawa. Umemwonaje? Toka amerudi.
Yupo anajitahidi kufanya majukumu yake vizuri, japokuwa bado nadhani labda pia kwa sababu hajapita kwenye trainings zetu hizi mpya. So kuna vitu vingine ambavyo hana tunavyovitegemea kuvipata kulingana na maelekezo na utaratibu na mtaala wetu mpya. Ila anajitahidi kwa maana ya kufanya majukumu yake, ila kwa standards zetu labda mpaka tumpishie tena kwenye trainings.
Umeona sasa, ndio hicho nilikuwa nagombana hapa kwamba mtu mtamlaumu, kumbe
Na tujamtengeneza.
hamjamstimulate kidogo ili aweze kuendana na hali ya sasa, mahitaji ya sasa. Sawa. Kwa dada nani?
Edina.
Edina.
Ndio.
Dada Edina, ulimaliza wapi?
Moshi.
Moshi, ulipangiwa kazi Moshi.
Ndio.
Okay. Na umemaliza salama.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo umerudi tena.
Nimerudi tena kuongeza mkataba mwingine.
Malengo yako yalikuwa nini?
Ya, malengo ya kwanza yalikuwa ni malengo ya nipate na nini ada ya kujiendeleza na masomo.
Ada, unataka kusoma nini?
Nilikuwa napenda kusomea mambo ya unesi.
Mambo ya unesi.
Yes, lakini nimeona itanichelewesha. Kwa hiyo ikabidi tu hiyo pesa niliyoipata nihifadhi, niongeze tena ili nifanye biashara.
Kufanya biashara. Kwa mambo ya unesi umeachana nayo.
Biashara ya kilimo. Ndio.
Okay. Sawa.
Ni biashara gani ambayo unahitaji kuifanya?
Biashara ya kilimo.
Biashara ya?
Kilimo.
Kilimo.
Ya kilimo.
Unaenda kulima au unataka kuuza mazao?
Nauza mazao. Nanunua kwa watu ambao wamevuna. Nachukua junia nauza kwa
Unataka kubahatisha.
Maana sasa ni biashara ya mazao, sio ya kilimo.
biashara nafaka yani.
Nafaka.
Wewe unataka kubahatisha. Subiri mvua isiponyeshe, imekula kwako.
Hapana. Sinaenda na nanili na msimu.
Sasa kama unanunua mazao, wewe una uhakika. Maana utakuwa unanunua kwa wale waliopata mazao. Wale waliolima wakupata ndio hivyo tena.
Yeah.
Wewe inakuwa haijamuhusu.
Kilimo cha kubahatisha.
Na maana angesema ya kilimo, wewe ndio ungeenda shambani kulima kuwekeza pesa zako.
Alafu
Hiyo hiyo ni ngumu.
Usipopata.
Maana kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa.
Okay.
Sasa unajikuta sasa una malengo yako.
Sasa umewaza labda ni kiasi gani cha fedha ambacho kinatakiwa kikutoshe kwenye kufanya biashara ya mazao hiyo ya nafaka?
Kama milioni 3 hivi.
Milioni 3.
Yes, ya kuanzia.
Ya kuanzia, okay.
Okay. Na ulikotoka, yani kwa mwaka mmoja tayari umeshafanya saving, umefika wapi?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa ni tayari ni smart dada ya kulipwa 200,000.
Alikuwa analipwa 200,000?
Niliyokusanya 200,000.
Okay.
Yeah, nienda kama smart.
Na maana smart dada ulikuwa una uwanja mkubwa pia wa kusave.
Na umemaliza kabisa mkataba wako?
Hiyo mkataba wangu umeisha.
Bosi wako hajashtaki shida yoyote?
Hamna shida yoyote.
Kwa hiyo unatarajia huko level hizo hizo za smart.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi smart imeongezeka. Tutaona.
Yeah.
Tutaona kama hiyo smart ni smart.
Bosi wake tumempigia kwa mfano.
Katoa feedback nzuri.
Sema dada hakuwa na shida kabisa, alikuwa anafanya vizuri majukumu yake sana.
Okay.
Tulirudi hapa kwa ajili ya likizo. Kwa ajili ya training mwezi wa 7. Alikuwepo hatukufanya.
Tulifanya content. Ulikuja na bosi wako?
Alikuja mwenyewe.
Ulikuja mwenyewe?
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Hongera sana.
Asante.
Kama bosi wako amekusifia, sasa hapo ndo tunaweza tukajiamini kukupa smart. Maana sio wewe mwenyewe kusema nimefanya vizuri.
Smart zetu.
Bosi aseme umefanya vizuri. Upendo hamjaongea na bosi wake?
Upendo tumeongea naye pia.
Anasemaje?
Anasema alikuwa anajitahidi kwa level yake, yeye alikuwa anafundishwa, anaelekezwa.
Si ni traditional, msiwaonee bwana. Traditional wao wanafundishwa, japo na wao tunawaambia wasibweteke, wakabaki tu pale pale kujiona sisi ni wakufundishwa. Ukifundishwa na wewe unafundishika. Sasa mwaka mzima bado tu unafundishwa. Wewe mbona hujafundishwa kunyoa panki hilo kubwa namna hii?
Hiyo amejiongeza. Hii kwenye kazi ndo anataka.
Umejiongeza. Kwa hiyo hata kwenye kazi unatakiwa ujiongeze.
Sawa.
Unasikia Upendo?
Ndio.
Ukitaka mishahara iendelee kupanda, inabidi ujiongeze sana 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 kwenye kazi kama unavyojiongeza kwenye vitu vyako binafsi, si ndio?
Ndio.
Sawa.
Labda pia watuambie na mbinu zilizowasaidia wao kumaliza mwaka wao mzima kwa mabosi zao, kwa sababu tuna wadada wengine hapa, wengine hawajawahi kufanya kazi na sisi, ndio experience zao za kwanza.
Kwanza wengine pia hawamalizi mikataba, huo ndio ukweli. Nyinyi mna siri ni nini ya kumaliza mkataba wote wawili?
Mmewezaje yani kumaliza?
Tuanze na Edina.
Mimi naona tu siri ni kujituma.
Jituma?
Yeah. Kutimiza majukumu ya bosi kama alivyoagiza mwenyewe na kulinda pia mkataba kwa sababu hii ni kampuni.
Na ndo kikubwa.
Yeah. Na kuwa na nidhamu kazini. Kitu ambacho kimenisaidia sana mimi nilibezi sana kwa sababu nilienda kama kwa ajili ya kulea mtoto ambaye alikuwa na miaka 4.
Okay.
Nikakutana na mtoto na miezi 4. Ikabidi sasa na wale wote kwa pamoja, ingawa tulikuwa wadada wawili.
Kwa na support pote. Yaani nilikuwa nimebezi na yule mtoto
Miezi 4.
Wewe ulikuwa ni mtoto mdogo mkubwa?
mkubwa.
Mkubwa, lakini ulivyofika ukajiongeza, ukutaka kujitenga kusema mimi mtoto wangu na kumlea ni huyu mkubwa.
Yeah.
Ukawa pia unasaidia na yule mchanga.
Yeah, sasa bosi akawa ameniachia. Sasa aliona mimi naweza.
Akaona we unaweza. Jamani, mmeona siri hiyo?
Nimekaa naye.
Nafikiri hapo ndio kuna siri kubwa sana.
Yeah.
Wadada wana ujinga wa kujiwekea mipaka, kwamba ukishakuta wadada wawili au zaidi unamtegea mwenzio kazi.
Yeah. Mimi niliambiwa
Hizi kazi sio za kwangu, hizi si za yule. Kumbe hujui unajipunguzia mshahara au unajipunguzia yani bosi wako ile kukuona kama ni msaada.
uaminifu wako kwa bosi wako.
Wadada wote ambao yani wanafanya vizuri, ambao mabosi wao wamewapenda sana, wengine wameongezewa mishahara, na hata asipokuongezea mshahara, anapokuongelea vizuri inakuongezea, kwa sababu kama sisi hapa tayari tumeshakuamini kwa bosi wako kukusemea vizuri. Kwa hiyo hicho kitu wadada wengi wanapotea. Yani unaenda kazini na uvivu wako, unamtegea mwenzio, unajiwekea mipaka. Mimi bwana kazi yangu ni kupika tu, mimi issue ya watoto si ya kwangu. Kumbe unajidanganya, unajizibia riziki. Huyo mtoto ndio hela, huyo mtoto ndio fursa.
Yeah.
Bosi wako akikuona unaweza pia, yani zaidi ya majukumu ambayo ulienda kufanya, yeye ndio anakukumbatia sasa.
Yaani
Yeah.
Umeona? Nafikiri hicho kilichotokea kwako.
Na hiyo anasema kutengeneza trust kwa bosi wake. Yaani bosi wako akutrust kukupa mtoto wake wa miezi 4.
yeye ananiachia.
Aliona kitu
Maana nilikuwa sijui hata kulea mtoto. Baada ya kuona mwenzangu anafanya hiki na mimi nikaa najiongeza hivyo taratibu.
kajiongeza, si ndio smart sasa?
Bosi anaweza akasafiri akaniambia safiri na watoto wangu wawili waende labda kwa bibi yao, unakaa nao. Akirudi anakuja kutuchukua, tunaendelea kama kawaida. Alikuwa na amani hata akienda kazini kwake. Anarudi watoto wako sawa.
Anajua watoto wako salama.
Hiyo ndio smart dada sasa.
Yeah.
Ulitendea haki usmart wako.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Kwa Upendo, mbinu yako ya kukaa kazini mpaka mwaka ukaisha.
Kwanza cha kwanza mimi nilikuwa napenda kumsikiliza bosi wangu.
Unamsikiliza bosi eh?
Ndio.
Hilo somo ni kubwa sana, ingawaje hujaingia kwenye nani, kwenye trainings.
Kwenye workshop na kwenye training.
Nafikiri hilo ni hiyo ni kitu kikubwa tunachofundisha sasa hivi, kwamba lazima uende ukamsikilize bosi wako anavyotaka, pamoja na kwamba unajua majukumu ya kufanya kazi za ndani, kuangalia watoto, kupika, usafi, lakini usijifanyie tu. Sasa ni mimi dada kutoka Wadada Center nimeingia ndani ya nyumba, sasa unafanya tu ili mradi. Lazima umsikilize bosi anataka ufanyeje. Umeona eh? Na ameridhika na vile unavyofanya.
Ndio.
Kama hajaridhika pia unamsikiliza kitu gani anataka uboreshe. Kwa hiyo unafanya kulingana na anavyotaka bosi. Hicho ni kitu kikubwa sana sana. Hata kwenye nani ile iliyopita ndio ilikuwa somo kubwa, workshop ya Jumamosi ulikuwepo?
The last workshop.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya bosi anavyotaka.
Ndio.
Okay.
Na maana pamoja na level yake ya traditional, kilichomsaidia yeye ni hivyo, hata kama alikuwa anafundishwa lakini angalau anamsikiliza bosi, anaona kabisa huyu mtu ni msikivu na anafuata maelekezo yangu, yeye hana kiburi.
Bosi anaona anajitahidi, hana kiburi. Hongera.
Asante.
Haya.